Tunaendelea, Mheshimiwa Mwanyika.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 558 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuboresha huduma ya maji katika kijiji cha Mtila, kata ya Matola, Njombe mjini, serikali katika mwaka wa fedha 2024/25 imetenga fedha kwa ajili ya kufanya utafiti wa maji chini ya ardhi pamoja na kuchimba kisima kirefu ili kupata chanzo cha maji. Aidha, baada ya kupatikana kwa chanzo hicho cha maji, serikali itafanya usanifu wa miundombinu ya usambazaji maji kwa ajili ya kunufaisha wananchi wa kijiji cha Mtila. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mwanyika.
Asante. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri kuhusiana na swala la Mtila. Nawatakia heri. Lakini na maswali mawili ya nyongeza yanayohusiana na mradi mwingine wa Igongwi, mradi muhimu sana wa kimkakati. Swali la kwanza, mradi huu ambao utapeleka maji kwenye kata tatu na vijiji zaidi ya 8 umekuwa ukisuasua, lakini tunajua umefikia asilimia 80, na kilichosababisha ufikie usikamilike kwa miaka 7 ni fedha kutolewa kidogo kidogo. Swali, serikali haioni sasa ni muda mwafaka wa kutoa fedha zote ili angalau hii asilimia 20 iliyobakia ikamilike? Swali la pili, mradi huu hata fedha zote zikitolewa unaweza usikamilike kwa sababu maji yanatoka kwenye milima ya Madope katika wilaya ya Ludewa na yanapita kijiji cha Luvuyo ambapo wananchi nao wanastaka mradi wao ukamilike ili waruhusu maji haya yaende Njombe. Sasa serikali ina mkakati gani kuhakikisha maji kwenye kijiji cha Luvuyo ambapo wananchi wamezuia yasipite wanapata fedha ili mradi wao nao ukamilike?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali kama ifuatavyo. Natambua Mheshimiwa Mwanyika, mradi huu kwake ni mradi wa kimkakati, lakini napenda kuijulisha bunge lako tukufu kwamba mradi huu ni mradi wa kimkakati wa Chama cha Mapinduzi na ni mradi wa kimkakati wa serikali. Na Mheshimiwa Naibu Spika, tuna miradi ya kimkakati zaidi ya 8 na miradi hiyo iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Ingine iko katika asilimia 15, asilimia 50, asilimia 60, lakini kwa bahati nzuri kabisa kwamba mradi huu umeshafika katika asilimia 80 na bado asilimia 20. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya, na sisi tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kupeleka fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapeleka fedha kulingana na upatikanaji wake, kwa sababu miradi hii yote mikubwa inahitaji fedha nyingi sana, na tunatamani sana Watanzania wote katika miradi hii ambayo tunaitekeleza yote iweze kukamilika, waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutaendelea kupeleka pesa kulingana na namna ambavyo mkandarasi atakuwa analeta hati za madai. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini kwa swala la pili Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nilipokee kwa ajili ya kuwaelekeza wataalamu ili wakafanye tathmini na kujiridhisha kwamba kijiji hicho kitapata maji kulingana kutoka kwenye chanzo kipi. Na tukishajiridhisha basi nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutaweza kupeleka fedha kama ambavyo ameomba, kwa sababu yeye ndo msemaji, yeye ndo mwakilishi wa Mheshimiwa Rais katika maeneo, katika jimbo lake. Sisi tuhakikisha kwamba tunamuunga mkono kwa kuhakikisha kwamba tunapeleka pesa kulingana na tathmini ambayo itakuwa imefanywa na wataalamu wetu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Shangazi.